Ni kipindi cha Sauti ya Dada Wadogo kinachokujia kutoka Dada Wadogo Media, Dar es Salaam, Tanzania.
Kumaintain mazingira hayo na muda pia.
Sawa, asante.
Mm.
Kwa kweli kwa mwanzo haikuwa rahisi sana. Kwanza kwa ufupi, kozi ilikuwa ni kama miezi 6 tu, na walikuwa wanafundishwa na mama huyu wa kizungu, mama anaitwa Muriel Dwyer ambaye toka Uingereza, ndio alikuwa anafundisha, na akawa na pia anasaidiwa na mama mwingine wa kutoka wa taifa la India ambao kutoka Aga Khan Community anaitwa Kapoor, Mrs. Kapoor. Yeah, alikuwa anakuja wanasaidiana, wanafundisha kwa muda.
Mhm.
Sasa ndio maana sasa walipokuja hawa wakasoma, wakaenda Uingereza pamoja na Sister Gaspara pia alimaliza 1976 akawa naye pia mkufunzi, alifanya kwa miaka 5.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanasaidiana, wanasaidiana hivyo.
Mm.
Kazi ikaendelea, ingawa haikuwa rahisi sana, lakini mwishoni mpaka kuja kuhamia hapa walipatikana wakufunzi wengine mbalimbali waliokuja kusaidiana na Sister Dennis. Kwa hiyo Sister Dennis mwenyewe naye alifika mwaka 1981. 82 akaenda Uingereza naye kusoma. Kwa hiyo alipokuja naye mwenyewe alikuwa mkufunzi.
Mm.
Kwa hiyo walitrain watu wengi na wakaendelea kutrain.
Mhm.
Hata kuna masista wetu wa shirika letu, kwa mfano Sister Coleta, watu ambao pia walisoma pale Kariakoo pia.
Mm.
Sister Coleta unamkumbuka eh? Alimaliza 84, niliangalia kwenye diary pale 84.
Namkumbuka sana.
Mm.
Kwa hiyo wengi walikuwa trained na kweli wakawa walimu wazuri waliobobea, na kadiri tulivyokuwa tunaendelea, kuna Sister Cecilia, kuna Sister Sponsor pia wote walisoma hapa Msimbazi, lakini baadaye wakaenda kusoma Uingereza, wakina Sister Dorosela, baadaye ni hao wa sasa hivi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni hivyo.
Na Sister Gaspar ambaye umemtaja naye alipata mafunzo ya Montessori ni wa shirika
Safi, swali zuri. Ni shirika la Usambaa, mama yetu wa Usambaa, ambaye sasa hivi ni mama mkuu wa shirika.
Mm. Mm, wata.
Yeye alikuwa mwanafunzi na lakini mama huyu pia alimfundisha, lakini baadaye alivyomaliza akaenda Uingereza kusoma, akaja akafanya kazi na Sister Dennis kwa miaka, nilikuwa nasikiza nani nasoma na taarifa zake, miaka 5 baadaye akaenda kuanzisha chuo cha Usambara pale Lushoto.
Aha. Mm. Mm. Ah.
Na yeye amefanya kazi kubwa sana pale Lushoto kuanzisha chuo chake.
Ah. Mhm.
Kwa hiyo ni matunda pia.
Ah. Ni kwa ya Montessori. Je, na umesema kwamba wakufunzi wengi ambao walikuwa wanasoma hapa, hata mama naye wamesoma Uingereza. Ni huko ndio chuo cha pekee ambacho kinafundisha kozi hizi za Montessori.
Yeah. Ndio, ndio, ndio. Hicho labda hapa angeelezea kwa sababu ndio alienda kusoma huko, mimi sijafika huko.
Mm. Aha. Ehe, mama, Uingereza huko kunafanananaje na chuo hiko cha Montessori?
Huko Uingereza
Mm.
hawakujali kwamba tunajua hiyo lugha vizuri nini kuongea, hapana, lakini walitaka tuone tusurvey ni jinsi gani wenzetu wanavyoendesha vituo vyao.
Mm. Mm. Mm.
Hasa ndio ilikuwa lengo, tuone wanaendesha vipi na wanafunzi wale, yaani wanajiweka vipi katika nidhamu.
Mm. Mm. Mm.
Maanake mtu kawaida uko rafu rafu, lakini unapokuwa katika shughuli kama hii ya watoto, ina maana unajenga taifa zima.
Mm. Na watoto. Mm. Mm.
Kwa hiyo walitusaidia jinsi ya kuangalia wenzetu wanafanyaje. Hicho tulichokuwa tukiangalia ni kwamba wale walimu wanatoa mifano mizuri sana kwa watoto. Mtoto anaweza kuwa mtundu kiasi kwamba unamkatia tamaa, lakini mwalimu kwa wema wake na upole wake anamfanya mtoto yule, anamkusanya kiasi kwamba anamkubali.
Mm.
Yaani mtoto anakubali kwamba akae kama fulani, anajisikia ehe, niko na anaweza kumkusanya karibu na kumuita yule mtoto aliye mzuri sana, aliye mpole, na kumwambia wewe nakuona utakuwa mzuri kuliko hata yule, basi wewe fanya hivi.
Anajisikia kwamba niko na mama, niko na mwalimu nasoma. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa wale walikuwa wakitufundisha nidhamu kwa namna fulani, maana walijua kwamba sisi ni wageni na tunaenda pale kuangalia wanavyofanya.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo waliweza kutufundisha kutokana na wale watoto, yani wanatufundisha kutokana na jinsi tunavyoona wanavyokaa na watoto.
Na watoto. Mm. Na huko mlichukua muda gani kusoma?
Kwa hiyo mimi nilikaa miaka 2 kwa kweli, maana wanafanya miezi sita sita.
Mm. Mm.
Miezi 6 ikaisha, nikaendelea kukaa mpaka miezi 6 tena mingine. Kwa hiyo wakahesabu kama ni miaka 2 badala ya kusema temu 2, wakasema ni miaka 2.
Miaka 2. Mm.
Lakini kwa ujumla nikaa mwaka 1 na miezi.
Mm.
Na pia tulijifunza, tuliweza kutembelea mashule, sio Shule moja tu tumeangalia, Tulitembelea shule nyingi kila mahali, kwa watoto wadogo kabisa, naenda kuona watoto jinsi wanavyofanya, alafu naenda kuona wakubwa wenyewe wanafanya vipi.
Shule nyingi.
Alafu ndio mimi kwa mwisho walinipeleka Amsterdam wanakotengeneza vile vifaa kwa mashine. Nikaenda kwa Montessori, kwenye jengo kabisa la Montessori.
Vifaa vya kujifunzia.
Nikaenda nikaangalia siku nzima, naingia hapa natoka, naingia hapa. Basi baadaye nikarudi Tanzania, ilikuwa ndio safari ya kurudi Tanzania. Lakini kwa ujumla tulipata faida hasa ya kutembelea, sio kukaa pamoja, kutembelea vituo mbalimbali na kuona ni jinsi gani wenzetu wanavyofanya.
Ndio. Na vifaa hivyo ni kama vipi mlivyokuwa ambavyo mnajifunzia?
Mimi naona vifaa hivyo havina tofauti na vya hapa. Havina tofauti kwa maana ni vile vile.
Ni vile vile.
Ila sisi kwa hali tulio nayo hatuwezi kuwa na mashine za kutengeneza vile tukaeneza kila mwanafunzi. Kwa hiyo sisi mwanzo tumetumia misumeno kwa kukata maboksi, kufanya nini kila kitu. Wenyewe wanatumia mashine. Kwa hiyo mambo ya hesabu tulijifunza hesabu za kila namna, kwa mfano kujumlisha,
Kwa kutumia maboksi hayo hayo.
Kutumia maboksi hayo hayo. Kujumlisha, kutoa, yani hesabu zote, tuseme hesabu nzima. Muundo mzima wa hesabu tulijifunza.
Lugha,
Alafu tulijifunza lugha, tulijifunza hata maarifa.
maarifa.
Hata maarifa wanakwambia umfunze mtoto milango ya maarifa.
Ni kweli.
Sasa sisi milango ya maarifa tunakuwa tuijui, lakini ni kwamba umfundishe mtoto aweze kutumia masikio yake vizuri, atumie pua yake vizuri na macho na kila kitu na mikono yake.
Na kila kitu.
Sio kila kitu mfanyie. Kwa hiyo tulisema mfunze mtoto milango ya maarifa. Kwa hiyo ni vitu vingi mbali mbali, tuseme walivyokuwa wakijifunza, ndivyo kule Ulaya, ni hivyo hivyo
Ambavyo mnajifunza huko.
Ni kweli ni vile vile.
tunavyofundisha hapa.
Hamna utofauti.
Hakuna hata tofauti.
Aha.
Hii nani nini ramani. Hizi ramani tulizo nazo na kule kule wanazo ramani za nchi zao mbalimbali. Na zenyewe ni hivyo hivyo puzzles, hivi vipande wanavyotoa na kuunganisha, ni kujaribu kutumia, kumpa mtoto atumie akili yake.
Kama za huko.
Kwa hivyo vyote hivyo tumejifunza sana sana.
Asante mama, nashukuru. Na tunaona kwamba huyu Maria Montessori alitumia vitu vidogo vidogo kumfanya mtoto ili aweze yani akili yake iweze kufanya kazi vizuri na
Kujisaidia.
Ndio.
kufikiri vizuri. Je, kuna moto yoyote ya huyu Maria Montessori, moto ambayo anatumia yeye kama yeye ambayo inatumika kwa Montessori nzima yeye?
Kauli mbiu. Kauli mbiu tunaitumia hapa ni nisaidie ili nifanye mwenyewe. Kwa Kiingereza, help me to do it by myself.
Ili mtoto ajisaidie.
Kwamba katika Montessori wanalenga zaidi kumfanya mtoto afanye mwenyewe, asifanyiwe. Sisi kwetu Montessori watoto wanavaa viatu wenyewe, wanakunywa chai wenyewe, uji wenyewe, hawafanyiwi. Wanabeba vitu vyao wenyewe. Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Watoto wajitegemee ili asiwe tegemezi.
Na
Sasa labda kwa kifupi ningependa tu nitoe ujumbe hasa kwa siku ya leo kwa wao wanaotusikiliza kwamba kuwapa taarifa tu kwamba chuo cha Montessori, chuo ni chuo cha kwanza kwa Tanzania, ndio kilikuwa cha kwanza kabisa, baadaye vimekuja vingine, kimetimiza miaka 50.
Chukua hii.
Wale waliosoma hapa ambao wako sehemu mbalimbali Tanzania. Kwenye siku hiyo tutatoa zawadi na vyeti vya utambulisho kwa wale wote wadau wa muhimu kama huyu mama Sister Dennis ambaye ndo alikuwa ndo wale waanzilishi, wawakilishi wa Aga Khan Community, Sister Gaspara ambaye ndo alikuwa mwanafunzi pia, watu mbalimbali ambao walichangia katika kuanzishwa kwa hiki chuo cha Msimbazi.
Mwanzilishi wa mwanzoni. Kuye.
Tutawapa zawadi, tutawashukuru. Na lakini baadaye mwezi wa 10 tutafanya tena sherehe nyingine pamoja na misa kwa ajili ya kumshukuru Mungu, pamoja na tuseme wafanyakazi wote, hata shirika la Dada Wadogo wote ambao pia sisi ndio wamiliki wa hiki chuo, basi tutawashirikisha watu mbalimbali. Lakini katika kutimiza miaka 50 tumekuja pia na ombi kwamba kwa sababu chuo hiki ni cha zamani na unaona kama kimechakaa na kina mahitaji mengi, kwa hiyo tumeona nafasi hii tukaribishe watu wenye mapenzi mema, wadau wa Montessori au yoyote ule kwa ajili ya kutuchangia. Tunafanya harambee kwa ajili ya kupata fedha kwa ajili ya kukarabati Miundombinu na majengo na kupaka rangi. Kwa mfano kwenye chuo chetu hiki ni cha zamani cha enzi za mkoloni, mabati yake ni asbesto, haya ni sumu. Kwa hiyo kutoa ile pia inahitaji gharama. Kwa hiyo tunaomba wanaotusikiliza, labda kampuni ya ujenzi yoyote, kitu chochote, mtu yoyote ana kitu chochote, kutuletea simenti, kutuletea rangi, tofali, chochote, tunaomba makampuni yoyote mtusaidie.
Tofali, chochote.
Yeah. Karibisha marafiki zetu wa Montessori wanaopenda mbinu ya Montessori. Karibuni chuoni Montessori kwa ajili ya kuleta mchango wako. Kwa hiyo nitataja namba ya simu ambayo tunaweza tukawasiliana: 0713599268, 0713599268. Karibuni kwenye sherehe zetu za miaka 50 tarehe 14 na tarehe nyingine ambayo tutawatajia baadaye, kwa sababu tutaendelea kwenye interview hizi ili kuwajuza nini kinaendelea.
Ndiyo. Sawa. Na namba hiyo labda atapokea nani? Ni namba ya ofisi au wewe mwenyewe?
Nitapokea mimi mwenyewe. Nitapokea mimi.
Aha. Asante sana sister kwa maelezo hayo. Ningependa kufahamu lugha ambayo inatumika kwa chuo hiki cha Montessori kuwafanya walimu wawe walezi wazuri, wawe wamama, wawe wa baba, kuna na baba, kuna vijana wa kiume ambao wanajifunza.
Wewe wachache. Yaani lugha ya kufundishia.
Lugha ya kufundishia ambayo mwanafunzi anaweza.
Sawa. Kwa kweli kwa sababu hii kozi ya Montessori kama tulivyosema imetoka Ulaya, kila kitu kiko kwa Kiingereza na wanafundishwa kwa Kiingereza. Ingewezekana kabisa kutafsiri, lakini ukiangalia shule zetu za watoto, wengi watoto wazazi wanataka shule za English medium.
English ndio.
Kwa hiyo ndio maana inabidi wanafunzi wetu tuwafundishe kwa Kiingereza ili wajue waweze kufundisha watoto kwa Kiingereza. Asante.
Asante. Je, kuna changamoto yoyote ile ambayo ipo katika chuo hiki?
Changamoto sio kwenye chuo hiki tu, ni kama kuna wakati ulisema wakina baba wakina kaka. Changamoto kwa Montessori wote, kwa shule zote za chuo vyote vya malezi, wavulana hawapendi kusoma Montessori, hawapendi kusoma malezi. Wanasema malezi ni kwa ajili ya wakina mama.
Wakina mama.
Kwa hiyo sisi wanachuo wote ni wanawake tu, wasichana tu.
Hamna vijana wote wa kiume?
Mmoja wawili, wazidi wawili. Hawazidi wawili. Yaani kwa ujumla tangu chuo kianze, sidhani kama wanafika hata 10.
Hakuna.
Labda kama ni 10 tu. Wavulana wasomi, hiyo ni changamoto ya wote. Lakini changamoto ya hapa ni kwamba gharama. Vifaa vya Montessori ni gharama, kwa hiyo unakuta ada pia kidogo inakuwa juu, kwa hiyo kuna mwingine anashindwa kusoma kutokana na gharama.
Juu. Gharama.
Lakini sasa sisi tunawasaidia kwa kuwapa installment ndogo ndogo, wanalipa kidogo kidogo kadiri ya mtu ya uwezo wake. Na tumewatafutia wengine wafadhili ambao unakuta wakati mwingine wana subsidize, wanatoa kiasi cha pesa tunawalipia wale wasioweza sana.
Je, na mwanafunzi yoyote ambaye angependa kuja katika chuo hiki, je, kuna vifaa vipi ambavyo labda anaagizwa aje navyo au anavikuta tu hapa hapa?
Ya, asante. Ni vingi. Kwa kweli anapokuja kunakuwa na fomu maalum, anaelekezwa ni vitu gani anunue mwenyewe, vitu gani analipia vinatengenezwa hapa hapa. Viko vingi tu.
Mfano visoda, vinanili hivyo naviona hata nimeangalia mazingira naona kuna ndogo.
Lakini visoda, kumbe unajua. Hivyo hivyo sasa hiyo ni sehemu ndogo, hiyo iko katika ni sehemu ndogo sana ya materials zinazohitajika. Ndogo sana ni kwa ajili ya kusaidia ku counting, kuhesabu. Hivyo pia viko vitu vingi
Na hivyo vinapatikana hapa hapa au kwamba mwanafunzi anaweza kanunua nje?
vinapatikana. Hivi anapata kwenye mazingira yake tu, anaokota huko dukani, mazingira aliyopo huko.
Mazingira ya hapa.
Kwa sababu visoda unapata dukani, popote pale unapata visoda.
Maboksi hayo.
Maboksi huwa tunanunua, ni maboksi special. Tunaagizia kiwandani, tunaleta.
Sio maboksi haya ya biskuti sijui.
Sio maboksi ya kawaida, ni maboksi ambayo ni magumu. Tunaagizia kiwandani.
Asante sisa, nashukuru. Je, matarajio yako kwa kijana ambaye angependa kujiunga na chuo hiki, wito unatoa kwa vijana, wito upi?
Wito ni kwamba wasiogope kazi ya malezi ya watoto, ni kazi nzuri. Wengi wanaokuja kusoma hapa kwa kweli, wengi wanakujaga unakuta wanakuja kama vile hawana furaha, wamelazimisha, lakini baadaye wanajikuta wanapenda, wanapata ile hali ya kuwa satisfied. Wanapenda, wanafurahi na wanaridhika. Ni kazi ambayo ni kazi nzuri kwetu kwa sisi ndio tunafanya kazi ya utume, ni kazi ya Mungu ya utume ya watoto. Yesu amesema wacheni watoto waje kwangu. Kwa hiyo unapodili kazi ya watoto, kama mama huyu ana miaka 83 alikuwa anafanya kazi ya watoto. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana nguvu, anatembea. Kuna wengine wana miaka 70 wako kitandani.
Ni kweli.
Ni kutokana ile anakimbizana na watoto. Kwa hiyo ni kazi nzuri, asiogope. Njooni, ukimaliza kidato cha 4 utakuja uchukue fomu ufanye interview, basi utaingia utasoma.
Na sasa hivi kuna program ya diploma inakuja, karibuni sana.
Aha. Na labda angependa mtu kufahamu chuo kiko maeneo gani?
Sawa.
Eh.
Chuo kiko Dar es Salaam katika wilaya ya Ilala, tuseme barabara ya Kigogo, parokia ya Msimbazi,
Mm. Mm.
Fatima, mama yetu wa Fatima.
Ndiyo.
Msimbazi, parokia ya Msimbazi, kusema parokia ya Msimbazi, iko Msimbazi kwenye Kigogo Road, Ilala, hapo hapo ndani humo humo kanisani. Tuseme kanisa liko upande huu, upande wa kulia ni chuo chetu.
Mm.
Karibu sana.
Kwa mwanafunzi yoyote atakayekuwa anahitaji kusoma hapa, akiuliza tu chuo cha Montessori anakipata.
Msimbazi atakipata.
Na level labda ya hapa mnayotoa ya elimu ni certificate, diploma?
Mpaka sasa hivi ni certificate, lakini sasa hivi tumeshatengeneza mtaala ambao mtu atasoma mpaka diploma.
Mm. Ah, basi.
Ndio.
Mm. Labda tugeukie kwa mama hapa. Je, mama, wito wako kwa vijana kwa wakati huu, kwa miaka hiyo mliosoma nyinyi na sasa hivi malezi tukiangalia kwa watoto. Je, wito wako unawaambia nini kwa wanafunzi wa siku hizi wanaosomea hii kozi ya Montessori? Mm.
Mimi nawaambia watu tuseme si wasichana tu, mtu yeyote anayetamani kuja, hata wavulana anayetamani kuwa mwalimu wa Montessori, mimi nasema nawakaribisha na mtaona kwamba ni shule iliyo nzuri sana.
Mm.
Sasa hivi hatuoni kama ni shule nzuri kwa sababu kucheza na watoto, lakini sio kucheza nao, ni kuwapa elimu.
Mm. Mm.
Hiyo elimu ya watoto ni nzuri kwa sababu huyu Montessori alivyoanzisha, yeye alieleza, kuna kitabu kimoja alieleza mwenyewe kwamba alivyoona akiona mtoto mdogo anajaribu kuokota kitu kidogo sana, anajitahidi kunyemelea na kukiokota ashike. Alafu mzazi au mlezi anamkataza, acha usishike hicho.
Mm.
Akishika hiki acha. Akasema alijaribu kukaa na mtoto kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndio kitu alichofanya Montessori kuanzisha shule hii.
Mm. Mm.
Mtoto akikaa chini na amekaa, akisimama na amesimama, akishika hiki na ameshika. Kwa hiyo kila kitu alifuata hatua za mtoto, hatua kwa hatua, mpaka mtoto anapokwenda kulala, akiamka anataka nini. Kwa hiyo kila kitu alifanya. Kwa hiyo sasa ile movement ya mtoto ile ndio iliyomvutia afanye hiyo kazi ili aweze, yani aliweza kufuata sio kwa siku moja, kila mara alifuata mtoto anafanya nini, anafanya nini.
Mm.
Kwa hiyo ikasaidia kwamba tunasaidia kujenga akili ya mtoto.
Ndiyo.
Kwa hiyo hata wanaume wanaweza kasaidia kujenga akili ya mtoto, wasichana wakasaidia kujenga akili ya mtoto, na watu wazima kabisa kama anajiweza na nguvu zake aje tu kusoma.
Ah. Mm. Mm. Kwa sababu malezi sio ya mama tu, na baba naye anahusika.
Ili malezi sio ya mama tu, sio ya na baba anahusika, na sio msichana tu, yeyote yule anaweza, hata mtu mzima anahusika kujenga mtoto. Kwa hiyo mimi nasema nawatakia wote wanaosikia hii habari wajitahidi kutafuta shule hiyo iko wapi, wajiunge, na uweze kukosa ajira ukishajifunza hizi shule, kwa sababu tunahitaji walimu wa chekechea, tunahitaji watoto wa Montessori, tunahitaji watoto
Ah, asante.
ili wapate elimu mbalimbali. Na elimu inajengwa kuanzia mwanzo mpaka anapata makuzi yake.
Anamaliza.
Ni hiyo tu.
Asante mama, nashukuru. Nirudi kwa sister halafu tumalizie sehemu hii yetu ya kwanza ya kipindi hichi. Je, mwanafunzi anapomaliza hapa kuna favor yoyote ambayo mnawapatia labda kwa ajili hapa hapa au kuwatafutia ajira sehemu nyingine?
Sawa, asante, swali zuri. Kwa kweli wanapomaliza faida, tuseme faida kubwa ya Montessori au kitu kizuri cha hii kozi ya Montessori, ajira ipo kwa 100%.
Mm. Mm.
Wakimaliza tu huwa watu wanakuja hapa kuwatafuta kiasi kwamba baadaye hawatoshi. Kwa hiyo sisi hatuwatafutii.
Mm.
Sisi wakija tunawapa majina, wanawachukua. Kwa hiyo hawakosaji ajira.
Wanawachukua.
Mpaka sasa hivi hawajawahi kukosa ajira. Sisi kuwachukua inategemea kama tunahitaji mwalimu tunatafuta, tunawachukua, lakini sio wote.
Mm. Ndiyo.
Lakini wengi wanachukuliwa kwenye shule, sababu shule ziko nyingi na hatujawahi kupata, na mpaka sasa hivi wanahitajika ila hawapo.
Hawapo.
Watu wanawataka hawapo.
Mm.
Kwa hiyo ajira iko kubwa sana sababu chekechea ni nyingi.
Ni nyingi.
Hivyo.
Mm.
Sasa naomba urudie tena ile namba ili kwa wale wengine ambao hawajasikia vizuri waweze kuipata vizuri.
Sawa. Namba yangu ni 0713599268.
Asante sana mpenda mtazamaji wa Dada Wadogo Media. Leo tumefikia sehemu yetu hii ya kwanza ya kipindi hiki cha Sauti ya Dada Wadogo kwa miaka hii 50 ya Montessori. Tulikuwa na Sister Dorothea Morris, tulikuwa na Mama Ida Mwenda Pole ambaye ni mwanafunzi wa kwanza kabisa miaka ya 72, chuo ambacho kimeanzishwa kilivyoanzia huko Kariakoo mpaka kikaja hapa. Basi nakuomba uendelee kuwa nami katika kipindi hiki, katika mfululizo wa vipindi vingine vinavyoendelea. Ni mimi Sister Desideria Makota. Sister, karibu tumalizie kwa sala.
Asante. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tunakimbilia ulinzi wako, Mtakatifu wa Mungu, usitumie tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote tukiingia hatarini.
Mzazi
Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Asante.
Ni kipindi cha Sauti ya Dada Wadogo.